Mzigo wetu unaanza, tunamuona huyo sister hapo anaitwa Melissa. Alikuwa anauza zake matunda, anapita hapo, jamani maembe maembe. Kuna huyo mshikaji hapo anaitwa Diwani. Baba yake alikuwa ni kiongozi wa kisiasa na walikuwa na pesa sana kwao. Sasa huyo sister alikuwa anamfahamu, akawa anamuita hapo, Mango, Mango, Mango. Sister akawa kama hamsikii vile. We, sinakuita wewe, kwani unisikii? Mimi naita Mango vipi, mbona usikii? Akasema ndo nishakuja hapa. Akamwambia nataka matunda hapa. Akamwambia sawa, njoo yachukue. Akamwambia bibi usishuke. Alikuwa na mchumba wake kwenye gari. Huyo mchumba wake akawa ameshuka, alafu akasogea hapo kwa ajili ya kuchagua hayo maembe. Dada baada ya kufika pale akamsaidia sister kushusha mzigo wake kichwani, alafu badala ya kuchukua sasa hayo matunda ambayo ulikuwa unayataka wakaanza kukisiana. Huyo sister Marisa akawa anawaambia jamani, mimi nachelewa, mbona mnafanya uzembe wakati mimi nataka niondoke? Wakaambia mbona unatufokea wewe eh? Mbona unatufokea? Akasema jamani, siwafokee, nataka niondoke. Akaambia kwani hivyo beseni chako hicho sijui matunda yako ni ya shilingi ngapi? Tunaweza tukakulipa pesa yote alafu tukaondoka na tusichukue chochote. Watupigie makelele sijui unachelewa, sijui unachelewa. Dada akamwambia baby, usimpe chochote, achana naye kwanza, yani amekusema vibaya, achana naye tuondoke. Sister pale akawa amezalilika sana, akachukua matunda yake akasogea pembeni, huyu akawa ameondoka zake. Mzigo unaitwa I Love to Last. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri uwezavyo.
Dunia ya sasa ni kijiji na mambo yamebadilika, na ndiyo maana kampuni ya Brown Halotel Bando wanakuletea bando kitonga za Halotel. Jipatie GB 6 kwa shilingi 7,000 zinazodumu kwa wiki mbili, GB 13 kwa shilingi 13,000 mwezi mzima, na GB 26 kwa shilingi 25,000 tu mwezi mzima. Utaratibu ni rahisi sana, piga au tuma ujumbe WhatsApp kupitia namba ya simu ya 0615 50 13 52, kisha unachagua kifurushi na baada ya dakika 2 unaungwa. Brown Halotel Bando, huko hakuna kuzimazima data.
Sasa baada ya hapo tunaendelea. Tunakuja hapo nyumbani tunamuona huyo mzee hapa anaitwa Chief Godwin. Yeye alikuwa ni mwanasiasa kama nilivyokuambia. Na huyo mwanawe anaitwa Diwani. Sasa siku hiyo akamwambia kwamba atakuwa anaenda nje ya mji kidogo kwa ajili ya mambo yake ya kisiasa. Kwa hiyo anataka ateke nyumba vizuri na hakikisha kwamba mazingira yanaendelea kuwa vizuri kipindi chote ambacho yeye atakuwa nje ya huo mji wa Lagos. Akamwambia kuwa ili kumsaidia atakuwepo hapo pia mtoto wa dereva wake ambaye anaitwa Marisa. Yule dada ambaye tuliona kule anabeba matunda. Kwa hiyo yeye ndo atakuja hapo kwa ajili ya kumpa company kipindi chote ambacho wao watakuwa nje, kwa sababu hawezi kukaa peke yake kule aliko. Akamwambia baba, sasa kwa nini hukuniambia? Mimi siwezi kukaa na huyo mtu jamani. Yaani mimi na yeye damu zetu haziivi kabisa. Nitakaa naye vipi hapa? Akamwambia utakaa naye kwa sababu hawezi kukaa peke yake kule. Naomba ufuatishe maagizo yangu. So mshikaji hakuwa na namna, ikabidi tu akubali. Sasa jamaa bwana, yeye alikuwa ni mtu wa toto sana. Wanawake ndio kitu ambacho alikuwa anapenda kuliko kitu chochote. Sasa siku hiyo akawa ameingia na mtoto mzuri hapo. Amefika hapo, ndio sister yupo hapo. Anaambia, baby huyu ni nani? Huyu si tulimuonaga siku ile anauza matunda huyu. Akamwambia bwana, babangu ndo amesema aendelee kukaa hapa. Kwa hiyo naomba usiulize maswali mengi. Sister kuuliza maswali akawa ameondoka. Sasa baada ya hapo tunaona mshikaji amewekewa chakula, anafunua chakula anaanza kumlalamikia huyo mfanyakazi anaitwa Madam Glad. Anaambia Glad, hiki ni kitu gani? Mimi toka lini nikala ubobo na nyama moja? Eh? Akasema chakula hiki amepika Marisa. Nani kakwambia mpe Marisa apike chakula changu? Mikono yake michafu inashika chakula changu. Kweli? Mwite Marisa. Sister kabidi aitwe hapo. Baada ya kufika akasema mbona umepika chakula hivi alafu uniwekea nyama moja? Akasema sikuwa najua kwamba wewe kwage nyama moja. Akaambia yani siku nyingine ukirudia hiki ulichokifanya basi na kuondosha humu ndani ya nyumba. Puzi sana wewe. Kuna hii siku mshikaji akawa amepanga miadi na wasichana hao wawili. Amewaita hapo, amekumbatiana nao, akaingia nao ndani. Sasa wamefika hapo, akamwambia Marisa, naomba uchukue glasi tatu alafu niletee chumbani kwangu. Amefika na watu wazuri. Sasa anashangaa, anasema huyu anaenda kufanya nini na wanawake wawili chumba kimoja? Amefika hapo anaambia Glad, Glad, wewe unaelewa kweli mtoto anachokifanya? Yaani anakaa na wanawake wawili chumba kimoja kweli? Ah, ni mambo ya kipuuzi sana. Lakini hakuwa na namna, ikabidi tu afuate kile ambacho amemwambia. So ameleta hapo, kamletea maji. Baada ya kufika ikabidi amiminie, lakini kwa bahati mbaya akawa amemwagia. Anaambia una akili kweli wewe? Unanimwagia? Eh, unanimwagia nakuuliza. Akamwambia samahani sana, nilikuwa nimetingishika kidogo. Toka, toka. Sister kama ameondoka zake pale. Mshikaji bwana yupo na watoto hapo. Alikuwa na anaenda nazo zote yani. Si unajua tena mambo yenyewe. Sasa kuna hiyo siku sister alikuwa yupo zake nje anafua. Mshikaji akamfuata akamwambia, "Naweza kuniambia unafanya nini?" Akasema, "Kwani huoni kama nafua? Naelewa kama unafua, unafanya nini? Ndani kuna mashine zaidi ya tatu za kufulia. Alafu wewe upo hapo unafua na mikono. Hujui kama haya maji yako yanaweza kaharibu sakafu yangu hii." Akasema, "Mimi ndio nimeamua kufua kwa sababu sihitaji kufulia mashine." Akaambia, "Naomba ili sijirudie tena kwa sababu hii michanga, maji yenye mapovu yanaweza kaharibu sakafu alafu ikawa tabu. Nguo zako nyewe sijui umezitoa wapi hizo nguo za bei rahisi." Alafu akawa ameondoka zake pale. Sister akawa anasema, "Huyu jamaa ananichukuliaje? Hajui kama mimi ninapotoka naheshimika. Yaani sehemu unayotoka pale mimi kila mtu ananifia, kila mtu ananiogopa, alafu anakuja kunifokea fokea. Ipo siku nitamuonesha." Sasa kwa yale ambayo yanaendelea, huyo sister ikibidi amfuate Madam Glad. Akamwambia Madam Glad, hivi wewe unawezaje kukaa na hawa watu kipindi chote hicho? Miaka 20 umekuwa hapa. Umewezaje kusurvive? Alafu mtoto anajeuri sana yani. Anakufanyisha kazi za ajabu ajabu, alafu wewe unakubali tu. Akamwambia niambie unawezaje? Akasema kwa unadhani napenda, spendi, ni umaskini tu. Huyu mtoto tangu mama yake afariki, baba yake amekuwa akimlea kama yai, hataki kabisa apate tabu, amekuwa akimpa kila kitu. Sasa hiyo hali ya kupewa kila kitu anachokihitaji ndio imemfanya awe jeuri, awe kiburi na asiwe anasikiliza mtu yoyote, na mwisho wa siku ndo haya Yanaendelea. Na ukija ukimsema vibaya akimwambia baba yake, basi kazi huna. Nimeshuhudia watu wengi sana wakija hapa wakaondoka kwa sababu tu walikuwa wamekosana na huyu mtoto ama wamemsema vibaya huyu mtoto. Usiku wa siku hii sasa, huko ndani kuna kitu kilikuwa kinaendelea. Mshikaji alikuwa anapiga vitu vyake, sauti ikawa kubwa sana. Sister akawa ameshindwa kulala, huyo Marisa ikabidi aje hapo, anataka kugonga lakini akawa amesita, amechoka yani kwa sababu makelele mengi. Huyu mtu ambaye anafanyiwa vitu huko ndani akawa anapiga sana ukelele, ukunga ulikuwa wa kutosha sana, ukunga wa kuchamba umbea. Akasema jamani, maisha gani haya? Kesho yake asubuhi akawa amemwambia Madam Glad, hivyo kusikia kilichokuwa kinaendelea jana, kwa nini hata ukuamka eh? Yaani anapiga makelele nyumba nzima, hatulali, mapenzi yameanza kufanya yeye bwana. Akaambia bwana, hicho ndicho ambacho amekuwa akifanya kwa muda mrefu, na baba yake amekuwa amsemi kwa sababu maisha yake ya lifestyle za uchakalamu chakalamu hadhiathiri kabisa maendeleo yake shuleni. Amekuwa akipata matokeo mazuri sana. Kwa baba yake anaonekana kuwa hana shida na hicho, na pia ujue tu kwamba hapo alipo na degree mbili tayari na zote alimaliza akiwa kiongozi ama kinara. Kwa hiyo ni mtoto ambaye ana akili sana, ila ndio hivyo amekuwa na maisha fulani ya ajabu. Akasema mama, haiwezekani, haiwezekani ule mpuuzi yule amalize first class, yani amalize wa kwanza kwenye degree ambazo alimaliza. Uongo. Akaambia kama unabisha basi, lakini mimi ndo nimekuambia ukweli. Kuna siku sister alikuwa ameosha zake kikombe hapo, lakini kwa bahati mbaya akawa amekidondosha. Mshikaji akawa ametokea hapo, anaambia nimesikia kuna kitu kimedondoka, nini? Kuangalia chini nakuta kuna kikombe ambacho alikuwa akikitumia kwa muda mrefu sana kimedondoka. Akaambia unafahamu kwamba kikombe nimekuwa nacho tangu nikiwa sekondari eh? Alafu umekiharibu tu. Akasema ilikuwa ni bahati mbaya. Bahati mbaya wapi? Yaani bahati mbaya ndo maisha yako kila siku. Kila kitu unasema ni bahati mbaya, bahati mbaya. Inawezekana hata maisha yenu baba yako ni ya bahati mbaya tu, kwa sababu ni maskini wa kutupwa. Akawa anamsema vibaya pale. Sister mvumilivu ukamshinda, akamwambia hata siku moja usije ukamtaja babangu kwenye maisha haya ya kawaida kwamba ni mtu ambaye hafai. Nitakuja nikufanye kitu kibaya, kwa sababu wewe pia una tofauti na mimi. Wewe ni kijana tu ambaye anaendelea kula mali za baba yake, na ikitokea baba yake hana hizo mali, basi naye ni maskini. Sitoshangaa siku moja ukatembea uchi huko Lagos kwenye mitaa mbalimbali kwa sababu ya vitu ambavyo unavuta. Inaonekana wewe akili zako pia zimefyatuka. So akawa amerushiana maneno pale, na mwisho wa siku sister akawa ameondoka zake. Mshikaji akawa anasema haiwezekani, yaani kwa nini ananiambia vile? Kwa nini ananiambia hivyo? Anajui kama mimi ni mtu ambaye naogopeka, wasichana kibao wananitaka na nini, au nitamfanyia kitu. Wewe subiria tu, nitamfanyia kitu ambacho atajuta huyu. Yaani ananiongelea mimi upuuzi. Siku hii mshikaji alikuwa ameleta mtoto mzuri hapa, alafu akamwambia ngoja nikachukue simu yangu huko juu. So mshikaji akawa ameondoka. Wakati ameondoka tu, dada akaingia kwenye kipochi chake akatoa kuna kikopo hivi, alafu akawa anatazama kulia na kushoto. Sasa wakati anatazama, dada naye ndo akawa anatokea hapo, Sister Marisa. Sasa baada ya kutazama kulia na kushoto, akaweka hicho kinywaji kwenye moja ya glass, alafu akawa ametulia pale. Kumbe sister alikuwa ameshaona mchongo wote. So mshikaji akawa ameshuka hapa, akamwambia nakuomba, nakuomba usiende ukanywe kile kinywaji, yani kabisa usinywe, kwa sababu nimemuona yule dada akiwa anaweka kitu. Akaambia unasemaje? Akaambia hawezi kufanya hivyo. Akaambia kweli nakwambia, sikudanganya. Akaambia una akili kweli? Na akili. Ameweka kitu, ameweka kitu kabisa kwenye kinywaji. Mshikaji hapo ametokea, anambia vipi? Salama salama. Akaambia sawa, acha tunywe. Akaambia hebu anza kunywa wewe. Sister akawa amekunywa. Akamuuliza vipi wewe haunywi? Akasema hapana, nataka tu nikuangalie ukiwa unakunywa. Akaambia kunywa bwana, chukua tu sip, kunywa tu kidogo. Akaambia okay, hamna shida. Mshikaji akawa anataka kunywa. Sister saa kama amemuona akamuita Dwayne, usinywe. Nini bwana, mbona utusumbua wewe? Hebu tuache. Akamwambia baby pole bwana, samahani kwa kile ambacho kimetokea, tupigie makelele yule. Sasa pale mwenyewe ndo akawa amepata wasiwasi, akamwambia basi acha na mimi nikupe kinywaji changu unywe kidogo. Akaambia hapana, sitaki kunywa. Akaambia bwana kunywa kidogo. Akasema bwana sitaki kunywa. Kwanza mimi nimeshapoteza appetite na mood ya kunywa kwa sababu dada katupigia makelele. Naomba tusinywe hapa. Sister akawa ameondoka pale ghafla. Huyo Marisa akaenda akachukua kile kinywaji akaweka pembeni, akaambia usinywe, kinywaji kimewekwa kitu hiki. Sasa baadaye mshikaji ikabidi achukue hiyo glasi na aipeleke maabara kujua nini kiliwekwa humo ndani yake. Sasa baada ya kurudi hapa akamuuliza vipi, nini kimetokea? Akaambia kile kile ulichosema ndio kimekuwa. Baada ya uchunguzi imegundulika kuwa waliweka sumu kwenye kinywaji kile ambacho ningekunywa ndani ya dakika 10 tu ningepoteza maisha. Akaambia pia tumemkamata yule dada na tumegundua kuwa mmoja kati ya wapinzani wa baba yangu ndio ambaye alikuwa amemlipa kwa ajili ya kufanya hicho kitendo ili nipoteze maisha. Akaambia pole sana, lakini nakuomba ubadilike kwa sababu hicho kinachotokea ni kutokana na lifestyle yako. Badilika, uwe na maisha tofauti. Hao watu hawatokupata tena, lakini kwa sababu umekuwa ukipenda wanawake ndio maana hayo yanatokea. Mshikaji akawa ameahidi kwamba kuanzia muda huu atabadilika. Kuna siku tunamuona Sister Marisa pamoja na Madam Glad walikuwa wanacheza zao hapo, kama ni kibao sijui ni kinini hicho. Baadaye mshikaji akawa amefika hapo, amewapa zawadi. Wanashangaa zawadi imekuwaje? Yaani sio kawaida mshikaji kuleta zawadi. Madam Glad akawa ameshangaa, anasema nini kinaendelea? Kama Madam Glad mwenyewe nashangaa sijui, yani ametuletea zawadi hizi. Wakawa wamefurahi pale. Kuna siku sasa dada amekuja hapo, anaambia vipi leo, mbona upo hapo mpaka muda huu hautoki au hautoki kwenda club? Akasema nilishasema kuwa lifestyle hii nimeachana nayo, kwa hiyo nataka niwe mtu mwingine kabisa, niwe mtu bora, niwe mtu mwema, sitaki maswala ya kwenda club mastarehe na nini, nimeamua kubadilika. Akamwambia vipi kuhusiana na watu wako sasa, watakuwa wamekumisi? Akasema nishasema kuwa nimeachana nao na sihitaji kabisa kuwa karibu na mtu yoyote. So baadaye pale sister akawa amekaa chini na wakawa wanaangalia wote movie, maisha yakawa yanaendelea. Kesho yake asubuhi mshikaji anaonekana amevaa suti, akamuuliza vipi, Mbona umevaa suti? Sijawahi kuona ukiwa kwenye vazi kama hilo. Nenda wapi? Akamwambia nenda kwenye kampuni ya baba yangu, naenda kufanya kazi kwa sababu baba hayupo, kwa hiyo inabidi mimi nikave nafasi yake. Madam Glad akaanza kusema hey, jamani jamani, maajabu maajabu hayo, kwa sababu mshikaji hakuna kitu ambacho alikuwa anachukia kama kwenda kwenye ofisi ya mzee wake, lakini ghafla tu akawa amebadilika, anaenda ofisini leo. Sio jambo la kawaida hata kidogo. Kuna siku hapo Sister Marisa amekuja kwenye chumba cha mshikaji akamkuta anafanya kazi, na hiyo kazi alikuwa akiifanya kwa muda mrefu, takriban siku 2 mfululizo. Akamwambia unahitaji kupumzika, hicho ambacho unakifanya ni kama unaji overdose. Akaambia kuna kitu hapa hakipo sawa kwenye kampuni ya baba, lazima ni fix. Kuna baadhi ya fedha zinaonekana kabisa zimeenda kwenye mfuko sio, kuna watu walikuwa na mpango wa kuiba. Akamwambia nafahamu, lakini inabidi urest, inabidi upumzike kwa sababu unachokifanya ni overdose. Akamshika pale akamwona anaunguza sana, hey, alafu unaumwa, hebu weka vitu pembeni. So ikabidi sasa aanze kumtekea, akamlisha pale, akamnyusha maji na kila kitu, na baada hapo akawa amempa dawa, alafu akawa amemwacha pale mshikaji amelala, sister akawa ameondoka zake. Kuna siku mshikaji alikuwa amemwambia dada kwamba atampikia chakula cha jioni kama sehemu ya kusema asante kwa sababu alikuwa amemuokoa kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaenda kutokea ikiwa angekunywa kile kinywaji. Lakini kabla ya dina akamletea hiyo zawadi ya gauni, akasema utavaa ile gauni wakati unakuja kula kwa sababu nataka uonekane kuwa wa tofauti kabisa, dina ya leo ni special. Sister akawa ameshangaa pale, inakuwaje kuwaje jamani? So ikafika muda wa dina, akamwekea pale vizuri. Tunamwona dada yetu amevaa kiguo fulani cha uchokozi, kiguo cha kuchamba umbea, kiguo cha mpinduko mpinduko, amefurahi mwenyewe pale, akawa amekaa wanaendelea kula, wanapiga zao msosi, huku Madam Glad akawa anawachungulia pale, jamani hao wanapendana nini, mbona sielewi? Na baadaye akawa amechukuana mpaka chumbani, mshikaji akawa amemshika dada pale kiuno, wanatazamana, alafu akaruka akaanza kupata juisi ya miwa. Baada ya kupata juisi ya miwa kwa mara ya kwanza, dada akawa amejiondoa, anasema inabidi niondoke, akawa ameondoka zake pale. Mshikaji akasema nimemkosaje huyu jamani, yani alikuwa ameshaingia kwenye line, imekuwaje? Baada ya siku hiyo tunaona jamaa akawa amemletea tena zawadi hapo sister. Sister akawa ameshukuru, anasema asante, akaambia okay, hamna shida. Kuna siku dada alikuwa na fagia zake hapo, jamaa akawa amemtokea kwa nyuma, akaambia vipi Marisa? It's okay, nipo sawa. Akaambia upo sawa kweli? Nipo sawa kabisa. Akaambia siku hizi umekuwa ukini avoid, umeact strange sana, umekuwa ukiact tofauti, kuna shida gani? Akaambia hakuna shida yoyote. Akasema labda kwa sababu ya kile ambacho tulifanya siku ile, siku ile hakijatokea kitu, naomba tusizungumzie hilo. Na hapa nimemaliza, nafikiri nitamwita Madam Glad aendelee kusafisha, mimi naenda ndani. Akawa ameondoka pale. Sister hataki story kabisa, shamuona mshikaji huyu ana nia mbaya na sehemu zake za maungio. Siku hiyo ndio sister amemletea hapo mshikaji chakula, akamwekea pale, alafu akawa anaondoka, anasema chakula hiki hapa. Akamuita Marisa, mbona unaondoka? Hebu kidogo nataka nizungumze na wewe. Akasema yes, kuna shida gani? Akasema siku hizi mbona umekuwa ukiniavoid sana, hutaki kabisa kuzungumza na mimi kama ilivyokuwa zamani. Akamwambia kivipi? Akasema unafahamu wewe huoni kabisa kama ukaribu wetu umepungua? Akamwambia mimi naona kawaida tu. Akasema au umekuwa unipendi? Akamwambia sikuchukii. Wewe kama unichukii. Akamwambia kitu ambacho kipo bwana ni siwezi kukupa kile ambacho unakihitaji. Akamuuliza unafikiri nahitaji nini? Akasema najua kabisa unachokihitaji ni hii sehemu za maungio yangu na siwezi kukupa kwa sababu mimi ni mtu ambaye sijazaliwa hivyo, sio mwanamke wa aina hiyo kama hao wanawake ambao umekuwa ukiwachukua na kulala nao. Jamaa akasema nikwambie tu ukweli, nakupenda, nakupenda sana na moyo wangu upo kwako. Sister akamwambia nimekuelewa, lakini shida ni kwamba pia sikuwahi kufanya hicho kitendo unachotaka tufanye hapo awali, kwa hiyo siwezi kufanya. Akaambia unasemaje, wewe ni bikra? Akaambia mimi ni bikra. Sister akawa ameondoka zake pale, hakutaka story zaidi. Baada ya siku hiyo sister yupo zake hapo jikoni na katakata mananasi, mshikaji akawa ameingia akamtekenya, akaambia wewe vipi, hebu tulia bwana, inakuwaje kama Madam Glad akiingia afu akatuona tunacheza cheza hapa? Akasema yeye mbona anajua tu kwamba mimi nakupenda. Akasema anajua kama wanipenda? Ndio, kwani haoni? Yeye si mtu mzima. Akasema unajua kabisa nakupenda. Akaambia huwezi ukaniongopea kama wanawake zako ambao unawaletaga hapo ndani na kuongopea bwana, tusifike huko, mimi nakupenda kweli. Akaambia stop, usifanye hivyo bana. Baada ya hapo akawa ameitana ndani hapo na mshikaji akawa anaendelea kupigilia za moto moto, akamwambia kuwa nakupenda, naomba unifikirie jamani. Sister akasema siwezi kukupa jibu kwa sasa, nahitaji muda mwingi sana wa kujifikiria na kuja na kitu ambacho nitaamua kama ni sahihi kwangu ama sio sahihi. Kwa hiyo naomba unipe muda, naomba unipe muda. Alafu akawa ameondoka zake. Sasa huku tunamuona Madam Glad amekuja, anamuita Marisa, Marisa. Marisa alikuwa mbali kweli kweli. Akamwambia nini wewe? Mbona mwili wako upo hapa alafu akili haipo hapa kabisa? Akasema nini? Ah, yani hata sikuona kama umekuja, yani kusema ukweli. Akamwambia niambie mwanangu, una shida gani? Nini kinakusumbua sana? Akasema bana, mambo tu yananisumbua. Ongea na mimi, mimi ni mtu mzima na kuelewa. Akaambia mambo tu yananisumbua. Madam Glad akasema nafahamu, nafahamu unachofikiria labda ni kwa sababu ya Duane, pengine amekwambia kuwa anakupenda, lakini nikwambie tu ukweli, Duane anaonekana kabisa kweli anakupenda. Yani ni kweli kabisa anakupenda, kwa sababu sijawahi kumuona huyo mtoto akibehave hivi anavyobehave tangu nihamia kwenye hii nyumba. Sister akasema unajua vitu vimetokea kwa haraka haraka sana, kwa hiyo sina uhakika kama kweli ananipenda au amenitamani tu. Kwa hiyo nahitaji muda zaidi wa kufikiria kabla sijafanya uamuzi wowote.
Ule. Sasa baada ya hapo tunaona baba yake Marisa alikuwa amerudi kutoka safari akiwa na huyo Chief Godwin. Sasa Chief Godwin alikuwa anafahamu huyo baba yake Marisa alikuwa na shida ya sehemu ambayo wanakaa, kwa alikuwa anadaiwa kodi na nini, na mzee bwana alikuwa na shida moja, alikuwa na uraibu sana wa kubeti, alikuwa na beti kweli kweli, na kila kiasi cha pesa ambacho alikuwa akikipata kama mshahara alikuwa akiingiza kwenye kamari. Kwa hiyo hata kodi ikawa ni shida kulipa, kwa sababu alikuwa akiliwa mara kwa mara. Kwa hiyo siku hiyo ili kuepukana na masuala ya kodi, akawa amempa nyumba moja ambayo atakuwa anaishi yeye na mwanawe. Mzee hapo akawa amepiga na magoti, anashukuru sana, nashukuru sana mheshimiwa, mheshimiwa, shukrani sana, kwa sababu alikuwa ni dereva yake, kwa akawa anamsaidia tu. So baada ya hapo sister akamfuata Duane akamwambia kuwa babangu amerudi na inatakiwa niende nikaishi naye kwa sababu kuna nyumba ambayo babako ameitupa. Akamwambia kwa hiyo inakuwaje kuhusu mimi eh? Inakuwaje kuhusu mimi kwa sababu nilishakwambia nakupenda na kuhitaji, sasa hujanipa jibu lolote alafu unaondoka. Sasa akamwambia lakini bada sijajua nikwambie nini kwa sababu moyo wangu bado unafikiria. Akasema usinifanye hivyo bana, mimi nafahamu kuna kipande kwenye moyo wako kinakwambia kuwa unanipenda pia, niambie usinifanye hivyo, nimekupa muda mwingi sana kujifikiria jamani, naomba uwe mchumba wangu, naomba uwe mchumba wangu, sema la kweli. Akamwambia sawa, nitakuwa mchumba wako. So baada hapo akawa wamekisiana pale na mshikaji mwisho akamkumbatia rasmi, penzi likawa limeanza, penzi paja, penzi nazi kilo moja. So ikawa imepita siku hiyo, tunaona huko sister yupo na baba yake wanashangilia baada ya kuingia kwa nyumba mpya. Jamani, nyumba nzuri, sijapata kuona nyumba kama hii. Wamefurahi kweli kweli, kwa sababu zamani walikuwa wanakaa tu sehemu za kawaida kawaida huko kwenye slum, yani sehemu zile za uswahilini. Siku hiyo akawa wamepigana simu hapo, sister akawa anamwambia mshikaji kwamba naomba penzi letu kwa sasa liwe siri kwa sababu sitaki baba yangu ajue. Akaambia kwa nini unasema hivyo? Mimi nataka tuwe official kabisa. Akasema hapana, nahitaji tuwe na siri, tuweke siri kwa sababu akijua baba yangu anaweza akakataa. Nahitaji kwanza nitengeneze mazingira ya kumwambia. Sasa mshikaji akawa amemiss sister bwana. Kwa hiyo siku hiyo akamfuata mzee wake akamwambia kwamba naomba unisaidie address ya dereva wako Mr. Alaba, nataka nikamtembelee. Akamwambia tangu lini ukawa na urafiki na Mr. Alaba? Akasema nimeamua tu kumtembelea, unajua nimekaa naye muda mrefu na sijamuona kwa muda kidogo, amekuwa haji kuendesha, kwa naomba nikamuone. Akasema hamna shida, address yapo utaenda. So jamaa akawa amekuja mpaka nyumbani kwa Mr. Alaba, akawa amepokelewa na sister. Sister akamwambia wewe umefuata nini hapa? Nishakwambia tufanye secret eh, kwa nataka niondoke. Hapana, yani sina maana hiyo, lakini nilikwambia tufanye secret. Babangu yupo ndani, akikuona itakuwa tabu eh, babangu hapendagi hivi vitu kabisa. Akamwambia kwa nataka niondoke. Yaani nakuomba please, wewe nenda tu, tutazungumza kwenye simu. Mbona hata kuniambia wakati unakuja? Nakuahidi mimi ni wako, kuna mtu mwingine ambaye atanichukua kutoka kwako, lakini kwa sasa sio muda mzuri wa kuzungumza hivi vitu, babangu hawezi kunielewa. Kwa naomba unipe muda kwa ajili ya kuweka vitu sawa. Mshikaji akasema hamna shida, apanda gari kaondoka zake. Sister anaingia ndani, babake akamwambia niambie yule kijana ambaye alikuwa pale nje ni nani? Akamwambia kijana gani? Kijana ambaye nilikuona umesimama naye pale. Yule anaitwa Duane. Akamwambia Duane mtoto wa bosi wangu? Akamwambia amefuata nini hapa? Baba ngoja, kuna kitu nimeweka jikoni. Kama amekimbia pale. Huku mshikaji ni mawazo tu, stress, hapaliki hapalaliki, yani anamfikiria mtoto mzuri tu. Sasa kuna siku hapo mzee kama amemuita mwanawe akamwambia, mbona sielewi sasa hivi nasikia huko ofisini mambo yaendi kabisa, umesahau kipengele muhimu kwenye mkataba ambacho kilikuwa kinaweza ikatupa matatizo. Wewe una shida gani? Niambie kitu gani ambacho kinakusumbua? Siku hizi umekuwa mzembe mzembe sana. Akamwambia baba, kuna vitu vingi sana vinarani kwenye kichwa changu, siko sawa. Akasema hebu kaa chini uniambie kitu gani kinakusumbua. Huku baadaye tunaona pia Mr. Alaba anazungumza na mwanawe. Huyo sister akabidi amwambie ukweli baba yake kwamba bwana, mimi nampenda sana Duane na moyo wangu umezama kwake, sijui ni kwa sababu gani, lakini sijawahi kufeel hivi ninavyofeel kwa mwanaume yote zaidi ya Duane. Mzee akamwambia mapenzi ni kitu kizuri na wewe ni mtu mzima, siwezi kukuingilia, umefikia umri wa kuolewa, lakini sina uhakika kama Duane naye pia anakupenda kama unavyompenda wewe. Sitaki uwe sehemu ya wasichana ambao wamewatumia na kuwaacha, lakini pia sitaki uwe na rekodi mbaya. Mimi nakujua mwanangu, bado wewe ni nywa kabisa, haijatolewa. Kwa hiyo ikija akakutoa yeye alafu akakuacha itakuwa ni tabu. Nataka uwe msichana ambaye una heshima, ambaye utatunza usichana wako mpaka siku ambayo utakuja kupata mwanaume sahihi atakayekuoa. Lakini sikuingilii, naomba ufanye research ya kutosha kuhakikisha kwamba naye pia anakupenda. Kwa baada ya hapo sasa, mshikaji naye akamwambia mzee wake, akamwambia kuwa bwana, mimi nampenda mtoto wa Mr. Alaba na kipindi chote ambacho amekuwa akikaa hapa nimevutiwa naye na nataka awe sehemu ya maisha yangu. Mzee akamwambia hamna shida, yani kama unampenda hakikisha kweli unampenda kweli, usio unataka kumchezea mtoto watu, kwa sababu yeye ni kama binti yangu mimi. Mr. Alaba na mimi tunaheshimiana sana. Kwa hiyo kama unampenda kweli, mimi hilo jambo niachie mimi, nitahakikisha kwamba ndoa inapita tena itakuwa ndoa kubwa kweli kweli. Akaambia baba, umesema kweli? Yeye anasema kweli, lakini pia kuna habari njema nyingine mbali ya habari njema yako hapo, kuna habari njema ambayo inabidi nikupe, ni kwamba nimechaguliwa na chama changu kuwakilisha uchaguzi wa bunge. Akaambia bwana, nilikwambia lazima utakuchagua tu kwenye kura za maoni. So akawa mihagiana hapa. Baada ya hapo tunakuja tunaona mlango unagongwa na baadaye huyo Mr. Alaba anaenda kufungua, tunaona Chief Godwin akiwa anaingia. Baada ya kuingia pale wamesalimiana, sister akasema habari baba, naomba nikakuchukulia kinywaji kwa ajili ya kunywa. So akaanza kuzungumza pale Mr. Alaba pamoja na Chief Godwin, na baadaye tunaona mshikaji pia akawa ameingia Diwani. Sasa baada ya Diwani kuingia, sister ametokea anamshangaa, anasema ukafuata nini hapa? Fuata nini? Wanaanza kumkonyeza konyeza, wewe umefuata nini hapa?
Hapa, mbona hapa ondoka. Unajua zile. Sister anafungua juisi anataka kuwamiminia pale. Huyo Chief Godwin akasema hamna haja. Bwana, kilichonileta hapa Mr. Alaba ni kwamba mwanangu ameona moja kati ya matunda mazuri sana kwenye nyumba yako, na akasema hili tunda nalitaka lile yeye, hakuna mtu mwingine ambaye anapaswa kulila. Kwa hiyo akaniambia baba, mimi nimelipenda hilo tunda na nahitaji kulila. Kwa hiyo nikaona hakuna mbaya, inabidi nije nizungumze na wewe mzee mwenzangu kwa ajili ya kujua namna gani ambayo tunaweza tukafanya ili tuunganishe familia, watoto wawe pamoja. So kiufupi ni kwamba mwanangu bwana amempenda mwanao na anataka kumuoa. Kwa hiyo tumekuja hapa kuchukua baraka kwa ajili ya posa na mwisho wa siku ndoa ipite. Mzee akasema ah, jamani unajua mimi Diwani ni kama mwanangu, kwa hiyo kama yeye ameona mwanangu anamfaa basi mimi nipo radhi, kila kitu kipo sawa kwa upande wangu, lakini pia inabidi nimuulize na mwanangu mwanangu vipi mwanaume umempenda? Kama hujampenda sema. Sister akasema ndio nimempenda. Basi bwana, nderemo na vifijo vikawa vimeruka pale, mshikaji akaenda kumbatia tunda lake, taratibu za ndoa zikawa zimeanza, na hao wawili sasa wanaenda kuwa mke na mume. Mzigo ulikuwa unaitwa A Love to Last. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri uwezavyo. Mlumbe hapa, Digala Mwanabalaga, mtoto wa mkulima, mwamuzi wakati mviziaji, ngome kongwe. Unaweza kumalizia kuniita jitu la msituni. Chao.